Niseme tu kitu kimoja kwamba leo tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Makunduchi Villa inayopatikana Kigamboni Ungindoni. Ni hoteli ya kisasa yenye swimming pool, chakula kisafi kizuri ambacho kina hadhi zote. Lakini kitu ambacho kimeniweka hapa ni kuweza kuzungumzia tu kwa ufupi kuhusiana na hili jambo linalotrend hivi sasa. Yenye kichwa cha habari DPP afuta kesi dhidi ya Gekul, tuhuma za unyanyasaji. Naomba nisome kupitia ukurasa huu ambao nimeusoma ili niweze kutoa ufafanuzi na tuseme tu ukweli uliokuwepo ni upi. Niseme mahakama ya wilaya ya Babati, naomba nipunguze sauti kidogo ili tuweze kufahamiana vizuri tu. Niseme hivi. Inasema mahakama ya wilaya ya Babati imeifutilia mbali kesi ya ukatili iliyokuwa ikimkabili mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul kuhusiana na tuhuma zake za unyanyasaji dhidi ya mfanyakazi wake Hashim Ali. Hakimu mfawidhi wa mahakama wilaya ya Babati Victor Kimario ameieleza chombo hicho cha habari kesi hiyo imetajwa leo Jumatano Disemba 27, 2023 mbele yake na ameifuta baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuwasilisha taarifa ya kutokuwa na nia ya kuendelea nayo. Kesi hiyo ilifunguliwa na Hashim kupitia kwa wakili wake Peter Madeleka nchini ya kifungu cha hicho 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 na hicho hicho na hicho hicho na hicho hicho. Narudia tena. Jamani, leo ni raha utamu ulioje. Raha na utamu ulioje. Unajua kuna baadhi ya vitu tunaweza tukasema kwamba kweli kuna baadhi wanakosea, lakini vyombo vinapochukua haki yake na baada ya kuchukua haki yake, na vyombo huwa havikosei. Vyombo vya sheria mara nyingi huwa vinakwenda vizuri sana, na hususan kwa viongozi wakubwa kama hawa. Niseme dadangu Gekul kweli kama lilitokea kwake, ndio changamoto za kimaisha za kazi, kwa sababu binadamu ili tukamilike kuna changamoto lazima zitokee. Lakini niseme tu, nisome tu kwa ufupi kutoka kwenye ukurasa wa ndugu zetu wa Mwananchi. Wameweza kuzungumza hili. Mimi kama mwanaharakati nataka nipitie na niwape credit zao Mwananchi kwa kile walichokiandika. Niseme tu kwamba DPP afuta kesi dhidi ya Gekul tuhuma za unyanyasaji. Ndio kichwa chao cha habari. Lakini nitakuja kufafanua zaidi mimi kama mimi na jinsi nilivyoielewa hii kesi, lakini najibu kwa hapa kidogo. Mahakama wilaya ya Babati imeifutilia mbali kesi ya ukatili iliyokuwa ikimkabili mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul kuhusiana na tuhuma za unyanyasaji dhidi ya mfanyakazi wake Ali Hashim. Hakimu mfawizi wa mahakama ya wilaya ya Babati Victor Kimario ameeleza Mwananchi Digital kuwa kesi hiyo imetajwa leo Jumatano Disemba 27, 2023 mbele yake na ameifuta baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuwasilisha taarifa za kutokuwa na nia ya kuendelea nayo. Kesi hiyo ilifunguliwa na Hashim kupitia kwa wakili wake Peter Madeleka chini ya kifungu cha 128 2 na 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA kama ilivyofanyiwa marekebisho ya mwaka 2022. Kwanza kesi tuseme kwamba alichukua nani? Mantiki yetu inakuja hapa, Peter Madeleka. Peter Madeleka. Peter Madeleka ndo aliyechukua hii kesi. Peter Madeleka. Kwanza mimi niseme tu naishukuru sana serikali hususan katika vyombo hivi muhimili huu, tuseme tuzungumze hapa yani mahakama. Naishukuru sana mahakama kwa kuona hilo limefanyika, kwa sababu vyombo vimefuata, demokrasia imefuatwa tuseme, na utaratibu umefuatwa. Ameweza kushtakiwa na mahakama imefanya kazi yake. Mwisho wa siku umeona hakuna mwendelezo wa kesi hiyo, na mwisho wa siku ni hivyo, kwa sababu tunamuona Peter Madeleka yuko busy tu na kubishana na mambo ya uhamiaji tu, yani anashindwa kwenda kuzingatia vitu vya msingi ambavyo yeye binafsi mpaka vinamtoa kwenye mantiki. Na maana hii kesi ameshindwa kuisimamia vizuri, na mwisho wa siku inaonekana kwa hakuna hoja ndani yake. Labda ni hivyo, nisizungumze sana kwa sababu ni mambo ya kisheria. Ila mimi niseme tu nikupongeze dadangu, kwanza pole kwa changamoto zilizokukuta. Zimekukuta changamoto kubwa, mambo kadha wa kadha, ndio changamoto za kimaisha. Ndio changamoto za kimaisha, kila mtu alilaani.
Na hapa si wewe tu, kuna baadhi ya watu wamepata kujifunza. Kumbe tunapopaswa kuishi we hivi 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 na hivi hivi na hivi. Kikubwa kuwa na subra, usiwe mtu mwenye visasi. Kosa lishakutokea, mshukuru Mungu kwa kile ambacho kimetokea. Usiwahukumu watu ambao walikusema, usiwahukumu watu ambao walikuhukumu. Kazi yako ni kumshukuru Mungu. Mimi mmoja wapo pia nilisema kama kweli umefanya tukio hilo, basi Mungu akusamehe kwa kile ambacho ulichokifanya. Tuseme tu mahakama tunaishukuru kwa kuona uwazi na ukweli ni upi. Tuseme tu tunashukuru kwa kile ambacho kilichobarikiwa hapo, ni hivyo. Lakini nije kwa huyu Peter Madeleka. Peter Madeleka, niseme tu kwamba kuna wakati unapaswa kutulia kuweza kufanya kazi zako kiuadilifu. Huku unahangaika na jambo jingine, mambo ya uhamiaji, si unavyozungumza vitu ambavyo vingine hata evidence hauna. Wewe ni mwanasheria msomi bwana, wewe ni mwanasheria msomi. Kwa kuna wakati unapaswa kujitafakari, yale unayozungumza ni mambo ambayo yana nini, yana tija gani katika mfumo wako. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kitu kimoja kwamba haya, ulikuwa unamsimamia kesi mwisho wa siku imeweza kuamuliwa na DPP hivyo. Kwa hiyo sasa kipi? Utaendelea kubishana mambo ya uhamiaji au utarudi wapi? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kuna wakati wa Tanzania tunapaswa tusimame kwenye misingi yetu ya kazi. Tuseme kwenye misingi yetu ya kazi. Ukiwa kama mwanasheria, fanya kazi yako ya sheria. Unakuwa mwanasheria, fanya kazi yako ya sheria kwa sababu tutakutegemea, kila mtu atakutegemea wewe. Lakini unapojiingiza kwenye makundi ya kisiasa, makundi kwenye harakati ambazo hazina miguu wala kichwa, unafanya harakati gani Tanzania? Tanzania kuna harakati? Mwanaharakati wa Tanzania ni mmoja tu, Dr. Samia Suluhu Hassan peke yake, ambaye anaipambania taifa lake kuweza kusema katika kilele. Taifa lake lilionekana ni mwanaharakati mmoja tu. Mimi niwaambie tu kweli. Msidanganyane. Tanzania the best mwanaharakati ni moja tu. Tanzania the best country of Africa ni Tanzania. Nizungumzie tu kweli, ambapo inapatikana mwanaharakati mmoja tu, ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu ni mwanaharakati wa kweli, ni mwanaharakati wa dhati. Kwa hiyo nyinyi mnaojiita wanaharakati uchwara, ni bora mimi mwanaharakati mimi ambaye nafuata nyendo za Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Dr. Samia ni mwanaharakati halisi, ni mwanaharakati mwenye kupambania taifa lake. Wanaharakati mwingine mliobakia ni wanaharakati njaa. Mnatafuta hela ya kula tu mupate umaarufu ili maisha yenu yaweze kwenda. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kiukweli rais wangu umefanya kazi kubwa, mimi nikupongeze. Lakini nije katika jambo jingine kabisa la kumalizia. Wanasema kwamba mkitaka kuwapima Chadema kwamba wanaweza kuiongoza nchi, tuwape madaraka waone. Mimi na maswali manne tu kwao. Kweli wanaweza kuiongoza hili taifa wakati chama chenye ndani hakuna utulivu? Na tunajua Chadema ndani hakuna utulivu. Tunawapa nchi gani ambayo nyinyi mnafikiri kama mtaweza kuiongoza? Kwa sababu ndani kwenyewe, ndani ya Chadema, baina ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti hakuna utulivu. Na tumeona kwamba demokrasia inazungumza demokrasia, lakini cha kushangaza hata kama ni katiba, ni katiba gani ambayo haijazingatia demokrasia? Katiba ya chama gani ambayo haijazingatia demokrasia? Katiba mwenyekiti yuko miaka mingi, yuko pale pale, hachomoki. Kwa hiyo hii si waume jamani. Mnasema nyinyi ni chama cha maendeleo na demokrasia. Niseme tu kwamba punguzeni hasira ndugu zangu, ni punguzeni hasira. Haya, kuna mambo ambayo mmeweza kuyazungumza hapa. Mmesema kwamba tukiwapa nchi tutapima nini? Ndugu zangu Chadema, nawaletea ujumbe huu kwenu. Maana naendelea kusema kwamba tukiwa hatuwezi kuwapa dola kwa sababu hamuiwezi kuicontrol dola, kwa sababu chama chenyewe kimewashinda kwa kukicontrol. Ndio maana kumekuwa na makundi mawili na sasa hivi anaenda kugawanyika, anaenda kuwa makundi matatu. Kwa nini nasema kuna makundi mawili na anaenda kuwa makundi matatu? Kwanza huko sitaki niingie sana, ila nitakuja kuzungumzia kwa hamuna uwezo wa kuongoza dola kwa sababu sababu ya kwanza ni hii hapa. Miaka zaidi ya 30 hamna ofisi rasmi. Siku zote mmekuwa mkihangaika na ofisi za kupanga. Ruzuku zaidi ya bilioni 10 imekwenda wapi? Mnafaa kupewa dola? Swali la pili, michango ya Join the Chain ni kiasi gani na imekwenda wapi? Je, mnafaa kupewa dola? Namba tatu, michango ya watu waliopata madhara ama mafuriko kule Hanang. Mlisema mnakusanya pesa. Mlisema mnakusanya pesa. Zile pesa zimekwenda wapi? Swali la ngapi hilo? La tatu hilo. Je, mnafaa kupewa dola? Kwa sababu hakuna uwazi. Haya, nikija namba 4, namba 4 inasema hivi. Fedha mlizopewa na marehemu Sabodo zaidi ya milioni 200 ziko wapi? Na anazo nani? Hamfai kupewa dola. Yaani hivi vyote, vitu vyote hivi, ili upewe dola ni lazima kwanza uwe mwaminifu na uwe mtu ambaye Unatoa taarifa za mapato na matumizi ndani ya chama chako. Haijalishi wewe ni makamu mwenyekiti, haijalishi wewe ni katibu mkuu, haijalishi wewe ni nani. Lakini tumeona Join the Chain imepiga sana kelele kuhusu Join the Chain. Ndio maana wanachama wengi wa Chadema watakaohama mwaka huu 2024 kuhamia CCM, kutakuwa na 57% ya wanachadema watahama kutoka Chadema watahamia CCM. Na kile kitendo ambacho mlikuwa mnakiona kipindi cha Magufuli ndicho kinakuja kurejea mwaka 2024, kwa sababu wanachama wa Chadema wamekuwa wakichanga fedha, mwisho wa siku michango ile haijulikani inakwenda wapi. Wakati muda huo tukumbuke kuna zile bilioni 10 za ruzuku, nazo zilikwenda wapi? Ushanifahamu? Kwa hiyo Chadema kinakuja kuwapoteza. Hili ni pigo kubwa na ni pigo zito kwa ndugu zetu wa Chadema. Ni lazima wajitafakari kuwa wawazi, kuiendeleza demokrasia wanaoipigia kelele mitandaoni kila kukicha kwamba wawe eti wanatumwa na wananchi. Mwananchi hawezi kumtuma mtu ambaye hamwamini. Mimi binafsi chama cha Chadema sikiamini hata kidogo. Chama cha Chadema sikiamini hata robo. Hata kukucha wangu siwezi kwenda kukisapoti kwa mfumo wote, kwa sababu tumeona pesa za ruzuku zaidi ya bilioni 10 bilioni hatujui zinakwenda wapi. Zaidi wanasema wamenunua tu magari, yale magari. Ni chama gani kisichokuwa na ofisi rasmi? Chama kama chama kikubwa kwenye taifa hili lazima kiwe na ofisi rasmi, zaidi ya kuhamahama, mara tuko Ufipa, mara tuko mtaa fulani, mara tuko mtaa fulani, mara tuko mtaa fulani. Ni lazima kama kweli ni chama kikubwa ambacho kinajinasibu kwa hicho ni chama kikubwa, basi yafanye maendeleo ambayo tutayaona kwa macho, sio maendeleo ya kuigiziana. Kununua gari zile pick up ambazo zilinunuliwa 2020 ngapi, sio 2010, sio 2020 ngapi, haziwezi kufika bilioni 10 zile. Tunataka kujua hivi vitu vinakwenda wapi. Kwa ndugu zanguni, kuna vitu vya kuweza kutafakari. Mimi binafsi hakuna kinachonishawishi kwa upande wangu kuhamia Chadema. 100% naweza nikahamia kwenye chama tawala kwa sababu ninaona kinachofanya na kinachofanyika, serikali kinachotekeleza na kinachotekelezeka. Hilo lazima nizungumze uwazi. Kwa mimi ushauri wangu kwa ndugu zangu, maana Chadema ni ndugu zangu bwana, mimi ushauri wangu kwao ni wakati wa kuwa wawazi wa kuweza kubadilisha muundo wa chama. Ni wakati wa kuweza kupanga kila kitu. Kijana akae kwenye position gani, na mtu mzima akae kwenye position gani, na mtu fulani akae kwenye position gani. Jambo jingine, jihadharini na wanaharakati hao mnaowategemea kina Mwabukusi na kina Dr. Slaa. Watakuja kuwaulia chama. Wao wana mlengwa wao, nyinyi mna mlengwa wenu. Chochote mtakachokidai labda mfanyiwe na serikali, msiwashirikishe wanaharakati. Wanaharakati waacheni. Au wanaharakati, mimi nasema the best mwanaharakati in the end kwa taifa letu ni mmoja tu, Dr. Samia peke yake, kwa sababu ni mwanaharakati ambaye anayefanya mageuzi makubwa kwenye taifa hili. Tumeona sekta ya afya, tumeona sekta ya elimu, tumeona miundombinu mbalimbali, tumeona hata upande wa demokrasia, vitu vingi havielezeki. Ni vitu ambavyo zaidi tuseme mwaka 2000, miaka miwili tu hivi tukapiga ndani ya miaka miwili. Sasa mimi ninachokizungumza ni kwamba Chadema ili ibadilike lazima viongozi wabadilike. Wasipobadilika 2024 kuna asilimia kubwa sana, asilimia 54 mpaka 60 70 wanachama wa Chadema watahamia CCM kwa sababu Join the Chain haijulikani imeenda wapi. Haya, michango iliyokusanywa juzi kuhusu issue ya Hanang hatuoni mpaka leo kwa mpaka mwaka unaenda kupinduka. Mshanifahamu? Kwa mimi niseme tu kwamba kuna wakati lazima tutulize vichwa vyetu tuweze kuona hivi vyama vinakwenda vipi. Hivi vyama vimebeba watu wana mapenzi na hivyo vyama, msijione kama nyinyi vyama ni vya kwenu tu. Ila demokrasia mwaka huu ifanyike kwenye chama hicho. Hiyo demokrasia ifanyike. Haya.